Kiketi sita hivi siti sawa kama
Sawa sawa. Kiketi ndio itakuwa sawa. Sawa. Msikilizaji, dakika 17 baada ya saa 2 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, karibu katika mpango mzima wa kipindi Swala la Kheri, awamu usia wa Ijumaa ndani ya kipindi cha tuko naye Sheikh Muhsin Muhammad Butu inshallah akiweza kutuongoza katika makala haya ya hivi leo, ikiwa ni 22 ya Rabiul Awwal mwaka wa 1440. Karibu sana Sheikh.
Shukran ndugu yangu Saif kwa ukaribisho wako huu rasmi katika studio hizi pendwa za Rahma, na mimi sina budi ila kuanza kwa kumsalimia msikilizaji wetu popote pale alipo kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika ni jambo kubwa linalostahiki shukrani na linalostahiki kumhimidi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kutuafikia kukutana leo hapa katika hizi wasila za kueneza dawa, na lengo la kukutana katika muda huu na kipindi hichi ni kwa sababu ya kupeana nasaha na wasia munasaba ambao waendana na wakati tulio, waendana na zama tulizoko, ili kila mmoja katika sisi, kwanza sisi tulioko hapa kwenye studio wenye kuzungumza pamoja na wewe mwenye kusikiza, tuweze kuongoka na tuweze kuifuata ile njia ya sawa ambayo amekuja kutufundisha Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ndugu zangu Waislamu, bila ya kuchukua wakati, kwa hakika ulimwengu ambao leo sisi twaishi ni ulimwengu ambao yaliyomo ndani yake ni haya tunayoyashuhudia. Ni ulimwengu ambao Muislamu ametweshea na amechanganyikiwa, hajui afuate thakafa za ulimwengu upi, hajui afuate maendeleo ya dini yake ya Kiislamu na miondoko yake, na hajui afuate miondoko ya kimagharibi, hajui ashike upande gani. Huu ndio ufupi wa wakati ambao sisi leo twaishi. Hii kwa ufupi, nikifanya ni mukhtasar wa haya maneno, ni kama kusema leo twaishi katika zama ambazo hatufuati mienendo ya Kiislamu. Kwa ufupi ni kusema hivyo. Leo twaishi katika zama ambazo hatufuati mafundisho ya Mtume. Leo twaishi katika zama ambazo twawafuata wasiostahiki kufuatwa na twawaweka wao ndio wa kuigwa na ilhali hawastahiki kuigwa. Huu ni ufupi wa ambacho tumeanza kukitanguliza katika jumla ya yale tutakayoyazungumza leo. Na haya ambayo leo ndugu zangu tunayaona ya Waislamu Katika kila tabaka, wadogo kwa wakubwa, wazee kwa vijana, mabarobaro. Haya tunaoyaona ya sisi Waislamu kufuata miondoko isiyokuwa yetu, kufuata mienendo ya Kinaswara na ya Kiyahudi, kufuata mila ambazo sio za Kiislamu. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallama alishayataja zamani. Haya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alishayataja zamani kuwa mutakuja kuwafuata hawa mutakapoacha mienendo yenu, kitakuja kipindi mutawafuata hawa. Katika ile hadithi ya Sayyiduna Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, aliposema Sayyiduna Sa'id Abu Sa'id kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la tatba'unna ama la tattabi'unna, katika riwaya nyingine, la tatba'unna sanana man kana qablakum, mutafuata nyendo za waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, mutafuata hatua kwa hatua, hatta law dakhalu juhra dabbin tabi'tumuhum, lau watakwenda kuingia katika shimo la yuru, basi na nyinyi pia mutaingia katika shimo hilo. Sayyiduna Abu Sa'id baada ya kueleza haya maneno akasema, siku hiyo tulimuuliza Mtume, qulna ya Rasulallah, alyahudu wan-nasara, wawakusudia Mayahudi na Manasara? Qala, Mtume akajibu, faman, ni nani mwingine kama si hao? Ni Mayahudi na Manasara tu. Sasa leo ndugu zangu, tuko katika hali ambayo yaonesha wazi kwamba hii hadithi inaendana na maisha yetu, kwa sababu mienendo mingi ya maisha yetu, mambo mengi tunayoyafanya, kwa hakika twawaiga Mayahudi na Manaswara. Hata tukakataa kwa midomo yetu, lakini vitendo vyetu vathibitisha kwamba kwa hakika sisi mingi katika tunayoyafanya ni kuiga, twawaiga Mayahudi na twawaiga Manaswara. Mtume asema mutaiga nyinyi mpaka ikifika mahali waingia katika shimo la yuru, kwa namna munavyoiga na nyinyi mtaingia. Na naam, ndio hali ambayo inadhihiri katika ulimwengu wetu wa leo kwa asilimia nyingi sana. Na ili Muislamu ajiepushe na kuwaiga hawa, hakuna budi ila kumkumbusha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nur, Mwenyezi Mungu aliposema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ikawapata wao mtihani, yani fitna, au ikawapata wao adhabu yenye kutia uchungu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tunachotaka kukizungumza leo katika hichi kipindi kifupi cha kukumbushana, Mwenyezi Mungu atukumbushe sote, tunachotaka kukibainisha leo ni kuwa kwa hakika mahali tulipofikia, tumefikia mahali pabaya. Katika hatua tuliyoko sasa, tuko katika hatua ile mbaya zaidi. Hakuna kitu kibaya kama kumwiga mtu mpaka jina pia ukajiita jina lake. Wajua, tunapokuwa shule wakati tukisoma, kuna wale vijana ambao tukiwajua hawa hawapandishi. Huwa ukiketi naye kwenye mtihani, kwa bahati mbaya wa kukopea mpaka jina lako Bwana Sefu. Sasa mwalimu yuwashangaa, mbona imekuwa hapa karatasi lenye jina la Muhsin ni makaratasi mangapi? Mawili. Kwani ilikuwaje? Kumbe yule bwana amekopia akakopia akakopia mpaka kajisahau na jina pia akaandika jina lako. Sasa sisi tumefikia katika hatua hiyo, tumekopi tumekopi mpaka tumefika daraja hata majina pia twajiita majina ambayo sio majina yetu. Kwa hakika hii ni hatua mbaya zaidi, na hatua hii yaashiria maangamivu.
Hatua hii yaashiria watu sasa hivi watapatwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ile hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim, wakati Mtume aliposema wailul lil-arab min sharrin qad iqtarab, kisha Mtume akasema leo amefunguliwa Yajuj na Majuj sehemu kiasi hichi, akaashiria kwa kidole chake cha gumba na kinachofuatia, yani akaashiria kiduara kidogo kimefunguliwa leo kwa Yajuj na Majuj, hivyo maangamivu yako karibu. Aliposema maneno haya, Sayyidatuna Zainab bintu Jahshin akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, anahliku wa fina salihun ya Rasulullah, hivi sisi twaweza angamizwa na miongoni mwetu kuna waja wema? Twaweza angamizwa na miongoni mwetu kuna wanaomwabudu Mungu? Twaweza angamizwa na miongoni mwetu kuna watu ambao kila wakati wasujudu na kurukuu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akimwambia, naam, idha kathura alkhabath, kweli na ndiyo tunaweza kuangamizwa wakati uchafu unapokuwa mwingi. Uchafu ukiwa mwingi na uharibifu ukiwa mwingi, basi usighurike na kuona wengi wa wanaosujudu na kurukuu, usighurike na kuona wengi wa wanaomwabudu Mungu. Maadamu machafu ni mingi, maangamivu yanaweza kuja wakati wowote. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, baada ya kuangalia haya tuliyoyataja, tumejiuliza sisi ni nini chanzo cha haya yote mpaka leo kufikia sisi tukawa twawafuata wasiostahiki kufuatwa, twawapenda wasiostahiki kupendwa, twajiweka karibu na wasiostahiki kujiweka karibu, twafuata mila za wasona mila. Chanzo cha haya yote ni nini? Basi tukagundua kuwa vyanzo ni vingi, lakini miongoni mwa vyanzo hivyo ni kile ambacho kimeshereheshwa na wanazuoni kikafanyiwa taarifu miongoni mwa maneno yao, wakasema, akiwa miongoni mwao ni Ibn Hajar katika Fathul Bari, maneno yamebadilika kidogo, amesema alhayau khuluqun yab'athu ala ijtinabi alqabihi wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqqi. Kitu kikubwa ambacho kimepelekea leo tukafikia hapa tulipofikia ni kitu kinachoitwa kukosekaniwa kwa haya. Kukosekaniwa kwa haya ndiyo asili ya matatizo yote, na sababu zingine ziko, lakini hii yatiliwa nguvu kwamba ina nguvu zaidi na ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shita. Watu miongoni mwa maneno walioyapata, na maneno haya yameanza kuzungumzwa na manabii tangu zamani, watu wakapokezana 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 mpaka yakafika kwetu. Ni maneno gani? Idha lam tastahi fasna ma shita, ukiwa wewe huoni haya, fasna ma shita, fanya utakalo. Manake asona haya hufanya atakalo. Na hii hadithi ya ashiria ukubwa wa mambo ambayo anaweza kuyafanya mtu asona haya. Wewe angalia hadithi yasema, ikiwa huna haya fanya utakalo. Maana yake ni kwamba hata ukamwona mtu ameshika upanga kumshikia mwenzake ataka kumuua, kwa hakika mwanzo utastaajabu, mbona atakumuua mwenzake? Lakini ukishaijua sababu, yule ataka kumuua mwenzake kwa sababu hana haya, basi hata usishtuke tena, kwa sababu asona haya hufanya atakalo. Ukipita mahali ukamwona mume na mke wanateta, wanapigana, wanagombana hadharani, barabarani, hawachi Mungu, hawaogopi watu, kwa hakika utashtuka na waweza ukasimama haswa kuangalia kuendelea nini pale. Lakini ukijua sababu kwamba ni huyu mume na mkewe hawana haya, ule mshtuko wote utaondoka, kwa sababu asona haya hufanya takalo. Ukimwona mtu yafanya maasi hadharani bila ya kujali, kwa hakika utashtuka, yule hata haogopi, basi ngaa akajitia kwenye stara.
Lakini ukishaijua sababu kwamba kumbe huyu bwana hana haya, mshtuko utaondoka, kwa sababu asona haya hufanya atakalo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, kitendo cha kukosa haya ni kitendo ambacho mtu lolote aweza kufanya, lolote. Kwa ajili hiyo, haya ndiyo inayomzuia mtu kufanya mambo maovu makubwa makubwa, na ukosefu wa haya ndio unaomfanya mtu aweza kufanya lolote kubwa, wala kujali hajali, wala kushtuka hashtuki, yeye aona sawa tu lile alilolifanya. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuambia katika maneno mafupi, alhayau minal iman, hii ni haya ni miongoni mwa imani. Yani ili kujua kwamba mtu ana iman, kujua kwamba mtu ni kweli amemwamini Mungu na Mtumi, mtizame upande wa haya. Ukimwona ana haya katika mambo yake, ana haya katika kila jambo, basi jua huyo mtu anayo iman. Ukimwona haya hana, basi jua na iman kadhalika hana. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri mpaka hapa tulipofika tumepata ile picha kwamba miongoni mwa sababu zilizotufanya sisi leo tukawa waigizaji, twawaiga wasiostahiki kuigwa, twafuata mienendo ya Mayahudi na Manaswara, miongoni mwa sababu ni ukosefu wa haya. Na kwa nini ni ukosefu wa haya? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia asona haya hufanya takalo. Kwa hiyo mtu hata ukamuona yuwafanya nini ovu gani, asili yake ni kwamba amekosa haya. Tumeipata nafikiri picha hii, lakini kuna swali muhimu ambalo tutakaniwa tujiulize. Kwa nini tusizungumzie zile sababu zingine? Na tumesema sababu ziko nyingi. Kwa nini tukachagua haya? Limadha alhayau? Kwani hii haya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Qur'ani ameitaja vipi? Hii haya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ameitaja vipi? Kwa nini tukachagua haya? Ndugu zangu, tumeichagua haya kama sababu ya haya matatizo, tukaacha zile sababu nyingine, kwa sababu hii haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameisifu katika Qur'ani kwa sifa mbalimbali, na mwisho wa kwisha Mwenyezi Mungu ameisifu sifa hii kwamba ndiyo aliyokuwa nayo yule mwanamke ambaye alikwenda kumuita Nabii Musa alayhi salam pale katika kisima kwenye mji wa Madiana. Nabii Allahi Musa baada ya kuwasaidia wale wasichana wawili imraatani tadhudan, baada ya kuwasaidia na kuwanyoshea maji wanyama wao, fasaqa lahuma, alikwenda akaketi kwenye mti wenye kivuli, na wakati huo hajui ende wapi, hana amjuae katika mji, ni mgeni. Wanawake wakirudi nyumbani, baba yao akawaambia, nendeni mukamuite huyu aliyewasaidia leo aje tumlipe, sisi ni watu tukifanyiwa wema twalipa wema. Mwanamke mmoja akaenda kumuita Nabii Allahi Musa kwamba babangu yuwakuita. Qur'ani yamuelezea huyu mwanamke wakati alipokuwa akienda kumuita Musa. Qur'ani yasema maneno haya katika Suratul Qasas, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihyain, akaja mmoja kati ya wale wanawake wawili yuwatembea mwendo wa mwanamke mwenye haya. Qur'ani imemsifu. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mwanamke mmoja amuita Nabii Allahi Musa kwamba waitwa na babangu, na ilhali mwendo anaotembea ni mwendo ambao sio wa kujifanyisha, si mwendo wa kujitia ana haya na filhali haya hana, ni mwendo ambao huyu haya ni maumbile yake. Ndivyo Qur'ani ilivyomsifu ule mwanamke.
Kufikia hapo ndio tukaona kwamba haya ni dharura izungumziwe, kwa sababu katika hizi sababu zote zilizotufanya tufikie hapa tulipo, haya ni kubwa zaidi. Haya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameitaja katika Qur'ani na akaisifu kwa ule mwanamke, na ukisoma katika tafsiri zote zinazungumzia kwamba huyu mwanamke ndiye ambaye Nabii Allahi Musa alikuja kumuoa baadaye. Nabii Allahi Musa alioa mtoto wa Nabii Allahi Shuaib, na alikuwa ni huyu ambaye alikwenda kumuita akamwambia, wewe waitwa na babangu. Na ndio katika maneno ambayo Sayyiduna Umar radhiallahu anhu ameyazungumza katika kumsifu huyu mwanamke, asema laisat bisifla'in, yani laisat jari'atan, huyu mwanamke hakuwa mwanamke qalilat alhaya, mwanamke ambaye hana haya, bali alikuwa mwanamke ambaye ana haya kweli kweli. Alikuwa ni mwanamke ambaye yamuogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, alikuwa ni mwanamke mwenye adabu, na ndio Mwenyezi Mungu akamchagua kwamba huyu awe ni mke wa mtume wetu Musa alayhi salam. Nenda katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mtume alikuwa na haya. Kule amesifiwa mwanamke kwamba una haya, na katika aya hii ya Suratul Ahzabi ametajwa mtume hasa sallallahu alayhi wasallam kwamba mtume alikuwa na haya. Isome aya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadithin inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aelezea kwamba mtume akiona haya, mtume akiona haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumuoa Zainab binti Jahsh akawaalika masahaba kuja kula walima nyumbani kwake. Masahaba walipokuja wakapata ile karamu, kisha wakaketi kikundi, wakatoka kikundi, wakabakia wapiga story. Mtume sallallahu alaihi, na chumba ni kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi, ngaa watoke hawatoki. Wakati huo mkewe Mtume Zainab amejikunja katika ukuta, yu apata dhiki ili watu watoke, mwenyewe apate kumakinika katika nyumba yake ajinafasi, lakini hawatoki. Mtume akaona hawa, mi kuambia tokeni siwezi, naona haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye na mkewe akamfuata nyuma. Wakatoka Mtume na mkewe. Mtume akaenda katika nyumba ya Sayyidatina Aisha akaketi muda kidogo, akatarajia kwa kuwa nimetoka kwangu, maswahaba wale waliobakia watakuwa washatoka kile kikundi. Mtume akirudi na mkewe bado wako wapiga stori. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka tena akitarajia kwamba na wao watatoka, akirudi bado wako. Akatoka tena akirudi ndio ikawa hawako, ndio zikashuka aya hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaona haya kuwaambia nyinyi, kwa ajili hiyo mkiingia nyumba ya Mtume mkishakula tokeni, hakuna mpango wa kuketi. Sasa tutafanya mazungumzo, tutapiga story, tokeni, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa waja wenye haya, na kuna baadhi ya mambo hushindwa kuwaambia nyinyi. Qur'ani ikawaambia masahaba. Kwa hiyo utaona katika hizi sehemu mbili, haya Mwenyezi Mungu ameitaja kwa kuisifu, ameitaja kwa kumsifia ule mwanamke, na ameitaja kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume wenu Muhammad ana haya, kwa ajili hiyo mkiingia kwake msiketi muda mrefu, bali muda kidogo kisha mutoke. Bali katika kuthibitisha zaidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya ni ile hadithi ya yule mwanamke aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamuuliza namna ya mwanamke ambavyo atakwenda kujitwahirisha baada ya kumaliza hedhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khudhi firsatan mumassaka, chukua kipande cha pamba ambacho kimetiwa manukato ufuatishe ile athari ya damu. Ule mwanamke akamuuliza Mtume, nitafuatisha vipi?
Ataka kushereheshewa zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallama hapo kuenda mbele hakuweza. Sayyidatuna Aisha asema mimi nikawa nimeelewa, nikamshika mkono nikamvuta ndani kwenda kumwelezea alichokikusudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya imesifiwa ndani ya Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama imesifiwa kwamba ni miongoni mwa dalili za mtu kuweza kumuoa mwanamke. Yaani ukimuona mwanamke mwenye haya ambaye hata siku alipoitwa kuambiwa binti yetu basi imekuja kheri, amekuja mume akutaka, hata jibu la kujibu yule mwanamke alikosa, akanyamaza kimya. Qur'ani yatuambia hiyo, hadithi yatuambia hiyo ni haya, na huyo ashakubali. Huyo mwanamke asiona haya majibu atayatoa yeye mwenyewe, atakueleza moja mpaka mwisho, huyo namtaka, huyo simtaki, huyo ni hivi, ana pua ndefu, ana pua fupi, kutazungumzwa sifa zote, kwa sababu haya yule mwanamke hana. Lakini hadithi za Mtume zataja kwamba mwanamke mwenye haya hata akiitwa kuambiwa kuwa leo umejiliwa na kheri, wewe wasemaje? Basi kwa ile haya alionayo kwamba ni mke mzuri, hata kujibu pia hushindwa, akanyamaza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, je, akinyamaza? Mtume akasema huko kunyamaza ni kwamba amekubali na ameridhika, muozeni huyo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, utaona haya twaitaja kwa sababu Mwenyezi Mungu ameisifu katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya imesifiwa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hii haya twaitaja kwa sababu ndio asili ya imani, kama namna tulivyotanguliza katika ahadithi tulizozisoma. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia innal hayaa wal imana qurina jami'an fa idha rafa'a ahaduhuma rafa'a al-akhar, ama fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Iman na haya zimeletwa pamoja, mwenye imani ana haya na mwenye haya ana imani. Moja ikiondoka na nyingine pia hakuna. Mtu akikosa haya imani hana tena, mtu akikosa imani haya hana tena. Hivi vitu viwili vafuatana, Mtume sallallahu atuambia. Kwa ajili hiyo, haya ndio asili ya sisi kuitwa waumini. Ili sisi leo tuitwe ya ayyuhalladhina amanu, ni huku kuwa na haya. Unapokosa haya ni kwamba imani hauna, na unapokosa imani ni kwamba haya hauna. Hauwezi kudai mimi nina imani, ni haya tu ndo ninakosa, lakini imani ninayo. Huwezi, kulingana na hii hadithi ya Mtume. Hauwezi kusema mimi haya ninayo, imani tu ndo ambayo sina. Huwezi, lazima ziwe zote mbili. Ukisema una iman na haya uwe nayo, ukisema una haya wewe ni muumini. Ukisema mimi sina imani ni kwamba haya pia hauna. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatukumbusha al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, au katika riwaya bid'un wa sab'una shu'ba, wal haya'u shu'batun min al-iman. Mtume asema iman iko katika sehemu nyingi, sehemu zaidi ya 60 na ama 70 na haya ni miongoni mwa hizo sehemu za mtu kuwa na iman. Hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bali katika ile hadithi nyingine ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia ya kwamba alhayau minal imani wal imanu fil janna wal badha'u minal jafai wal jafa'u fin nar. Mtume akatuambia haya ni miongoni mwa imani na imani yapeleka peponi. Bimaana mwenye haya ana imani na ni mtu wa peponi. Mtume akatuambia na maneno machafu ni kutokamana na aljafa. Aljafa manake ni tarku sila, na hii aljafau ni motoni moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tumechagua kuwa sisi tuzungumzie haya ni kwa sababu hizi ambazo twazitaja hivi sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameisifu, Mtume ameisifu katika ahadith, ni kwa sababu haya ni miongoni mwa imani, bali ni kwa sababu haya ndiyo inayomfanya mtu akathibitisha kwamba yeye ana maumbile ya Kiislamu. Haya ndugu zangu ni miongoni mwa maumbile ya Kiislamu na maumbile ya kibinadamu. Angalia, chukua mfano, atembea njiani upepo ukakupiga, nguo yako ikainuka, Huwa haraka haraka mtu yakimbilia kufanya nini? Kujistiri. Manake ndio miongoni mwa maumbile ya kibinadamu. Nguo zako zikikuinuka, upepo umekupiga ghafla, nguo zikawa zitaka kufunguka, zizuie haraka haraka. Kwa ajili Muislamu au mwanadamu lazima awe na haya. Hii haitaki aya wala haitaki hadithi kwamba ukipigwa na upepo ikawa nguo za kufunguka uzizuie, mtu akwambia toa hadithi. La, ni ubinadamu huu tulioumbwa kwamba ukitokewa na hali hii wewe ujifinike haraka haraka, wafungukwa na tupu, ujistiri mbio mbio. Sasa inapokuwa maumbile ya kibinadamu ni haya, kisha na dini ikatuamrisha kwa juu yake, ni kuthibitisha kwamba yule mwenye haya yeye ndio anayeonesha kwamba maumbile Mungu aliotumba nayo na mtume alivyotuamrisha yeye atwabikisha, ambaye kwamba yuajitia ukosefu wa haya, kwa sababu mengine anayoendelea ni kujitia tu ukosefu wa haya, lakini ni makosa kabisa. Utamsikia mtu asema mimi sioni haya kabisa, nitamwambia mimi simuogopi wala sioni haya tena, wala hajali wala hana wasiwasi. Angalia, wamefuatilia wanazuoni wakathibitisha kwamba hata hizo zama za ujahilia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa, ilikuwa watu haya wako nayo ni miongoni mwa maumbile yao. Manake haya ni ubinadamu kabla ya kuamrishwa na sheria. Nenda katika ile shairi inaomzungumzia yule mwanamke ambaye aliangukiwa na mtandio wake. Mtandio wake amejifunga ukaanguka chini ghafla. Shairi imesema nini? Saqata an-nasifu walam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bilyadi. Mtandio wake ulimwanguka ule mwanamke, na si makusudio yake umwanguke, basi kwa kuona haya aliinama kuokota mtandio, lakini kichwa chake amekiekelea mkono wake, yani kuonesha kwamba mimi sikuridhika kufungukwa na kichwa. Akauchukua mkono wake akauweka kichwani kama kujiziba ile sehemu ambayo mtandio umeanguka, kisha akachuchumaa akainama kuokota ule mtandio wake akajitanda mbio mbio. Huyu ni mwanamke ametajwa katika tarehe kwamba ni miongoni mwa wanawake waliokuwa kabla ya mtume kutumilizwa. Hali zilikuwa ni hizi: mtandio ukianguka mtu yaona haya nywele kubakia wazi, yuaziekelea mkono. Wakati sisi tuko katika kipindi ambacho mtandio mtu anao haujamwanguka, ameuangusha mwenyewe kwenye mabega, halafu yuwatembea hata wasiwasi hana. Ndio nakumbuka tulipokuwa masomoni kule Lamu, ilikuwa tukitembea wakati mwingine na mwalimu wetu, Mwenyezi Mungu amzidishie umri na ambarikie, tukipishana njiani, kama mwanamke amelifanya hilo, ameweka mtandio katika shingo yake, akimwambia na kuomba huo mtandio unipe mimi, kuna wanawake ambao wahitajia mitandio tuwapelekee. Sasa ni maneno ambayo yana message kama kumkumbusha kwamba jitande, lakini anaposema maneno haya utamwona ule ambiwao amefura, wengine wakisonya, wengine wakinini, kwa sababu ameambiwa neno ambalo si rahisi kwamba kuna mtu atajitokeza njiani amkumbushe, dadangu, huo mtandio sio wa kuweka shingoni, bali ni wa kujitanda wapi? Kichwani. Si rahisi kutokea mtu wa kumkumbusha. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tarikhi yaelezea kwamba hata kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilikuwa watu kutembea ilhali wako na haya ni maumbile yao. Wakati huo watu ni mushrikun, wale waliosalimika ni wale wakiitwa hunafa, waliofuata mila Saidina Ibrahim, watu wachache. Lakini hawa waliopotea walikuwa pia haya wanayo na wakijistiri, kwa sababu ni maumbile tuloumbwa nayo. Mwangalie Sayyiduna Abu Sufyan. Abu Sufyan wakati alipokwenda kwa Heraklu kwenda kumwelezea kuhusu ubaya wa Mtume Muhammad, amekwenda kushtaki. Sayyiduna Abu Sufyan akifika pale, Heraklu akamuuliza maswali, na si Muislamu Abu Sufyan. Amuuliza huyu mtume, je, ameaminiwa na watu gani, matajiri ama wasio na uwezo? Je, katika mababa zake alikuwa yuko mfalme? Maswali kama hayo alipokuwa yuamuuliza na Abu Sufyan yuamjibu, Abu Sufyan alisema neno akasema, wallahi Laula alhayau min an ya'thuru alayya kadhiban lakadhibtu anhu, ama lakadhabtu anhu, lau sikuchelea mimi kwamba ningelibandikizwa urongo na ningelinakiliwa mimi, watu wangeelezana kwamba Abu Sufyan aliyokusema urongo, ningelimsingizia Mtume Muhammad urongo. Lakini kwa sababu sisi tuna haya, ingawaja sheria hatuna, lakini haya tunazo, alishindwa kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama urongo. Na ndio katika maneno yanayonasibishwa kwa Saidina Abubakar ni Siddiq kwamba Saidina Abubakar alikuwa akisema, wa innani la ara man la hayaa lahu wala amanata wasta alqaumi uryana, mimi namuona mtu ambaye hana haya hana amana kati ya watu, hakika namuona yuko uchi hata kama amevaa, kwa sababu kile kitendo cha kuwa hana haya ni kitendo ambacho kimemweka uchi na kimemfanya aonekane ni kama mtu ambaye hakuvaa chochote wala bado hajajistiri. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema twaizungumzia haya, twaizungumza kwa sababu hizi, twaizungumza kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama atufundisha kwamba miongoni mwa sababu haya ni kheri yote, mwanzo mpaka mwisho, haya ni kheri. Asiye na haya, ndugu zangu, huyu ni mnyama, ni hayawani, atafanya atakalo. Dini yetu ni dini ya haya, dini yetu ni dini ya kumuonea haya Mwenyezi Mungu, ni dini ya kuwa na haya katika kila kitu, ni dini ambayo yatuamrisha macho yetu tuyafundishe haya. Macho kuyafundisha haya ni kutotizama yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Ni dini ambayo yatufundisha masikizi yetu tuyape haya. Masikizi kuwa na haya ni kutosikiliza yale ya haramu. Ni dini ambayo yatufundisha kutembea kwetu, mtu anapotembea pia atembee mwenendo wa haya. Ni dini inayotufundisha kwamba ndimi zetu pia ziwe ndimi za haya, tusitukane ovyo ovyo, tusitukane kabisa, tusikashifu, tusifanye lolote ambalo lathibitisha kuwa ndimi zetu ni chafu. Haya ni kheri mwanzo mpaka mwisho. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kufikia hapa tulipofikia imeeleweka na imebainika kwa kiasi alichotuafikia Mwenyezi Mungu kwamba haya ndiyo asili ya kheri zote na kuondoka kwake ndiyo asili ya shari zote. Na tumejaribu kutaja sababu kwa nini tukachagua kuitaja sababu hii ni ya haya tukaacha zile zingine, na tukabainisha kwamba ni kwa hizi tulizozitaja. Basi insha Allah taala hapa tutakoma, tutaregesha usukani kwa ndugu yetu Bwana Saif, kisha inshallah tukirudi tutaendelea mbele tubainishe hali tulizoko na namna ya kujinasua. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Muhsin. Msikilizaji, nataka kukuhabarisha kwamba ni kwa sababu ya kuweza kusafiri kwa ndege ya Silverstone Air kutoka maeneo ya Mombasa hadi maeneo ya jiji la Nairobi, halikadhalika kuelekea maeneo ya mji wa Mombasa hadi kuelekea maeneo ya Lamu. Maana wanakupatia safari hizo kwa muda mwafaka kabisa na wanafika kwa wakati kabisa. Kumbuka kadhalika, mbali na kuweza kusafiri.